BongoArchive TV na leo tunamzungumzia Bwana Edward Joseph Snowden. Bwana Edward Joseph Snowden ni mtaalamu wa kompyuta wa Marekani na wakala wa zamani wa shirika la usalama wa taifa NSA, yani National Security Agency, ambalo ndio wakala mkuu wa usalama wa taifa wa Marekani. Kama kwa Tanzania hii tulio na usalama wa taifa, kwa hiyo na Marekani pia wana shirika linaitwa NSA ambalo ni National Security Agency linalohusiana na usalama wa taifa pia. Edward Snowden alipamba vichwa vya habari ulimwenguni baada ya kufichua udukuzi mkubwa unaofanywa na NSA duniani kote. Edward Snowden ametajwa kuwa shujaa na mara nyingine ametajwa kuwa msaliti, mzalendo na muasi pia. Ufichuaji wa nyaraka za siri kuhusu udukuzi wa kimataifa wa NSA ndio ulikuwa moja ya ufichuaji mkubwa zaidi katika historia ya Marekani. Serikali, raia na wanaharakati wengi duniani kote waliitikia kwa ghadhabu kubwa sana kwa ufichuzi huo ambao alifanya Bwana Edward Snowden. Bwana Edward Joseph Snowden alizaliwa Juni 21, 1983 huko Elizabeth City, North Carolina, Marekani, na baadaye familia yake kuhamia Maryland, umbali mfupi kutoka makao makuu ya NSA wakati akiwa mdogo. Edward Snowden hakuwahi kumaliza elimu yake aliyowahi kusoma. Mfano ni pale alipoenda shule akiwa high school na kumaliza ndani ya muda mfupi akaacha shule, na hata pale alipokwenda chuo hakufanikiwa kupata degree. Uwezo wake kwenye kompyuta ndio ulimpelekea kuajiriwa na shirika la kijasusi la Marekani CIA mwaka 2006. Bwana Edward Joseph Snowden aliachana na kazi ya CIA na kujiunga rasmi na NSA, yani National Security Agency, mwaka 2009. Alipoingia NSA, huko ndiko alianza kupata siri mbalimbali zinazoihusu NSA, na ilipofika mwaka 2013 mwezi Mei aliomba likizo ya afya kwa sababu alikuwa na matatizo ya afya, na aliporuhusiwa akapanda ndege na kuelekea Hong Kong, ambapo mwezi uliofuata akafanya mahojiano kadha wa kadha na waandishi wa habari kutoka katika gazeti la The Guardian. Moja ya mambo aliyofichua Bwana Snowden ni kuhusu kampuni ya simu ya Verizon kutunza kumbukumbu ya wateja wake, hasa namba wanazopiga na muda wa kupiga simu kwa mamilioni ya wateja wake. Bwana Snowden alifichua uwepo wa PRISM, program maalum inayotumika kuchunguza mitandao ya kijamii ya watu wote duniani na mashirika ya usalama wa mataifa mengine. Mfano, kama Marekani wanachunguza usalama wa taifa wa Tanzania au usalama wa taifa wa Uganda, wanatumia program maalum inayoitwa PRISM. Vile vile Snowden alichomoa betri pale aliposema kuwa NSA wamekuwa wanadukua kompyuta za China tangu mwaka 2009. Baada ya yote hayo, serikali ya Marekani ikamshutumu vikali Bwana Snowden. Serikali ya Marekani kupitia mwanasheria wake mkuu Bwana Eric Holder walianza kuongea na serikali ya Hong Kong kuhusu kumkamata Bwana Snowden, ila serikali ya Hong Kong iligoma kumkamata. Na baadaye Snowden akatorokea Moscow kwa msaada wa vyombo vya habari vya WikiLeaks. Wakati amefika Urusi, Snowden alizuiliwa airport Moscow na baadaye aliruhusiwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Bwana Vladimir Putin alisema kuwa hatawasaidia Marekani kumkamata Snowden, ila hilo lisiwe chanzo cha kuharibu uhusiano wao na Marekani. Putin aliendelea kusisitiza kuwa kama Snowden anataka kuendelea kuishi Urusi, basi anatakiwa kuacha kazi zake ili asije kuharibu uhusiano uliopo kati ya Marekani na Urusi. Edward Snowden alipewa kibali maalum cha muda mfupi kuishi Urusi, na ilipofika mwezi Agosti 2014 kibali chake cha kuishi Urusi kilifikia ukomo na serikali ikamuongezea muda wa miaka 3 ya kuishi Urusi kama zawadi. Kibali hiki kiliongeza muda wake mwaka 2017 na ilipofika mwaka 2020 Edward Joseph Snowden akajipatia uraia wa kudumu wa Urusi. Edward Snowden kwa sasa ameoa na ameoa tangu mwaka 2017. Mke wake anaitwa Lindsay Mills, na Disemba 2020 ambao ni mwaka jana mwezi wa 12 wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Kwa mengine mazuri kutoka BongoArchive TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Asante.